Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Mungu amenipa neema tujifunze. Leo tuna topic inasema kwa nini unapokaa karibu na mtu labda kwenye gari au sehemu yoyote, mtu anakukimbia, anaweza kuamka pale aondoke, kama umeokoka na unatembea vizuri na Mungu. Lakini pia yawezekana ni wewe uko mtaani, lakini unashangaa kwa nini mtu anakushambulia jirani yako, na atafuta visa na mashambulizi ya namna ya kukushambulia. Kwa nini? Kwa nini watu wanakuwa hivyo kwenye maisha yako? Kusoma lile neno la Waibrania 12:29, maandiko yanasema Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Lakini pia ukisoma kitabu cha Waibrania 1:7 anakuambia mimi Mungu nafanya malaika wangu kuwa pepo na watumishi wangu kuwa miali ya moto. Lakini pia ukisoma Yeremia 23 mstari wa 29 anaweka wazi, anakwambia hivi kwamba maneno ya Mungu ni moto tena ni nyundo. Ni moto tena ni nyundo. Kwa hiyo Mungu ni moto na anafanya watumishi wake kuwa moto, na sisi ni watoto wake. Unachotakiwa kujua, wale watu wanakukimbia, si kusema wanakukimbia wewe, bali wanamkimbia Mungu aliye ndani yako. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 4:4 anakuambia aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Lakini ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 6:16 anakuambia walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio upande wa adui. Kumbuka Mungu na ufalme wake, ina maana unatawaliwa na nguvu katika moto, lakini katika nguvu ya uvumi kama upepo. Tunaona kwenye kitabu cha Kumbukumbu, cha Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka kwenda 17, tunaona walipokuwa wanaomba siku ya Pentekoste wanafunzi wa Yesu, tunaona uvumi kama upepo unashuka unaijaza nyumba, ndimi za moto zinatokea, lakini pia na uvumi ule kama upepo. Lakini tumwangalie Yesu Kristo mwenyewe kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza mstari ule kuanzia wa 9 mpaka 20, tunaona Yesu mwenyewe anadhihirishwa au anadhihirishwa jinsi alivyo. Tunaona macho yake ni mwali wa moto, uso wake ni kama jua likiwaka kwa majira yake au ukubwa wake. Tunaona hatima ya mtu anayemwamini Mungu kwamba si mtu wa kawaida, kwa sababu kuna vitu vingi atakuwa anatumia ambavyo vinaweza kumsaidia. Lakini pia tuzungumze juu ya swala hilo hilo la kiti cha enzi cha Baba chenyewe kikoje. Kusoma kitabu cha Ufunuo 5 mstari ule wa Ufunuo sura ya 4, ukiangalia mstari wa kwanza mpaka wa 11, tunaona kitu cha ajabu kinamfunua Bwana Yesu Kristo, lakini kwa kipengele cha Baba wa mbinguni au Baba Mwenyezi, tunaona kwenye kiti chake cha enzi ukitoka umeme, sauti na ngurumo, lakini likiwa ni jiwe la yasipi na akiki, lakini pia akiwa ni mtu ambaye haangalii mwili na tamaa, lakini kama mtu ambaye anatengeneza future na uweza na moto. Kwa hiyo unaona watu wanakukimbia kwa sababu wanamkimbia Mungu aliye ndani yako, wanamkimbia nguvu iliyo ndani yako, wanakimbia mamlaka na hekima iliyo ndani yako, wanakimbia. Kama ukiona watu wanakuonea ovyo bila sababu, jua kuna kitu unawazidi na kinaangamiza falme zao kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wewe amini hili neno nalokufundisha, amini uweza wa Baba, amini uweza wa Roho Mtakatifu, amini nguvu yake kwamba inaweza kubadili historia ya maisha ya mwanadamu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.